Mbunge wa Vijana Taifa Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani pamoja na viongozi wa UVCCM wilaya Nyamagana jijini Mwanza wakiongozwa na mwenyekiti wao ndugu Musa Magana wamefanya ziara ya ukaguzi wa miradi ya kimkakati inayotekelezwa na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iliyopo katika wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza.
Na mbele yako hawa vijana ni viongozi wanaotoka katika kata mbalimbali za wilaya ya Nyamagana. Kuna wenyeviti na makatibu wa kata. Kifupi ni wajumbe wa baraza la umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Nyamagana. Na mimi nilosimama ni katibu wa umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Nyamagana, na ndio tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara. Na katika ziara hii tuko na Mheshimiwa mbunge wa vijana taifa, ila anatokea mkoa wa Mwanza na wilaya ya Nyamagana.
Uoto wa asili unavutia.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyotambulishwa na katibu wetu wa UVCCM wilaya Nyamagana, kwa majina naitwa Ng'wasi Damas Kamani, ni mbunge mwakilishi wa vijana taifa, natoka mkoa wa Mwanza na hususan wilaya ya Nyamagana. Nafikiri tuko tayari kupokea maelezo yanayoendelea kwa sababu ya muda, kwa sababu tuna miradi mingine mingi tunaendelea nayo. Asante.
Najivunia nchi yangu Tanzania, tunaunga mkono juhudi zako mama, hakika mambo mengi kwetu umefanya. Hongera, hongera, hongera Mama Samia, hongera Mama Amina, oh, Nyamagana yetu tuijenge sote, kwa shughuli zote tusimame wote.
Kipande chetu sasa hivi kwa mradi mzima tumefika 20.2%, ambapo tuna kazi ambazo zinaendelea site, kazi za kutengeneza tuta, tuna kazi za kutengeneza madaraja na pia tuna kazi za kumpa ardhi mkandarasi kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi zake, na pia tuna kazi za kuhamishaji wa makaburi tuweze kupisha njia ya mradi ikapita. Tuna changamoto ambazo tunaziface kwa sasa hivi, ukiachana kuna changamoto moja ni ya mvua na kuna changamoto pia ya wizi wa vifaa, wizi wa mafuta, vifaa vya site, na pia kuna changamoto nyingine katika utoaji wa ardhi, kwa sababu kuna process nyingi ambazo tunakumbana nazo especially katika swala la utoaji wa ardhi. Kwa unakuta wananchi wengine hawako willing kutoa eneo lao kwa ajili ya mradi kupita, kwa hiyo kuna changamoto hizo, lakini mwisho wa siku tunakaa nao na kuongea nao na wanaweza kutupa ardhi yao na kupitishia mradi.
Kwa majina naitwa Ng'wasi Damas Kamani, ni mbunge mwakilishi wa vijana taifa kutoka mkoa wa Mwanza. Leo mimi pamoja na wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana wa wilaya Nyamagana pamoja na viongozi wa kata zote za wilaya Nyamagana tumepata nafasi ya kutembelea mradi wetu wa reli ya kisasa kabisa ya SGR (ambayo ipo hapa katika wilaya ya ambayo base yake iko hapa katika wilaya ya Misungwi, eneo linaloitwa Fela. Cha kwanza kabisa nitumie fursa hii kumpongeza sana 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 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu kazi inaendelea hapa. Tumetembelea mpaka maeneo ya site, kazi inaendelea na hata wahandisi wetu wamekiri kwamba mradi huu haujawahi kusimama, na wakati ule ambao umepangwa kimkataba kukamilika kwa mradi huu ambao ni 2024, basi wanatazamia mradi huu utakuwa umekamilika aidha wakati huo au kabla. Kingine tunachopenda kushukuru ni kwamba mradi huu uwepo wake hapo umekuwa tija kubwa sana kwa vijana wa maeneo haya ya Misungwi, lakini kwa mkoa wa Mwanza kwa ujumla. Kwa ujumla katika loti hii ya 5 ambayo iko hapa wameshaajiri vijana zaidi ya 5,500. Na kati ya hawa zaidi ya asilimia 91 ni vijana wa Kitanzania wa maeneo haya haya ambayo mradi huu upo. Kwa hiyo moja kwa moja tunanufaika na mradi huu uwepo wake, lakini kuna mengi ambayo tumeyasikia ambayo mradi huu ukikamilika unakwenda kuwa tija kubwa sana katika jamii yetu, ikiwa ni pamoja na kuongeza fursa za uwekezaji ambazo tukizungumzia uwekezaji tunaongelea ajira kwa vijana. Zinakwenda kuongeza ubora wa miundombinu ambayo kimsingi na yenyewe inapanua wigo wa biashara ndani ya taifa letu lakini pia kimataifa. Kwa mimi nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini kuwaomba vijana wenzangu, tunapokuwa na miradi kama hii basi tuichukulie kama fursa, tuiunge mkono serikali, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Changamoto ndogo ndogo anazopitia hapa za wizi wa vifaa zinakuwa zinatuondolea ule uaminifu wa kuendelea kuaminiwa sisi kama vijana.
Kwa basi changamoto hizo tuachane nazo, tuwaunge mkono kwa sababu tija ya hapa ni ya kwetu sisi na vizazi vyote vinavyofuata. Nashukuru sana.
Yapo mengi, tulia ndugu nikusimulie. Umeme umewekwa, barabara zimejengwa, maji, madarasa pamoja na vituo vya afya, viwanda vya kutosha, meli zimejengwa. Maendeleo ni mimi na wewe,
Kimsingi tumepata kiasi cha shilingi bilioni 18.5 kwa ajili ya kujenga mradi huu, ambapo bilioni 17 ni kwa ajili ya mkandarasi, alafu bilioni 1.1 itakuwa ni kwa ajili ya mtaalamu shauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, stendi hii kimsingi itakuwa inachukua mabasi kwa wakati mmoja, mabasi makubwa 120. Unavyoona hizi alama nyeusi ni basi moja linakaa hapo. Kwa hiyo asubuhi kutakuwa kuna mabasi 120 makubwa, halafu kwa nyuma kule kama tutapita kuona ni magari madogo parking ambayo yanaingia magari 80, lakini pia tuna maduka kama unavyoona kule. Jumla ya maduka yako 74 yana ndani na nje. Ukiangalia pale unaona kwa huku kuna milango, alafu ukienda kuna ukuta ambao kwa nyuma huko ndio kuna vyumba vya maduka. Lakini ndani ya jengo hili tutapitishwa pia na mtaalamu mshauri. Kuna benki, fursa za benki tatu, kuna vyumba vya kukatia tiketi vile 38, pamoja na sehemu za abiria za kusubiria ziko sehemu tatu. Lakini kule chini pia unaziona zile nafasi, zile ni sehemu za abiria ambapo watakuwa na wanasubiri kule.
Kwa pamoja nchi tuijenge. Lipa kodi ewe mwananchi, kwa maendeleo ya nchi.
Mpaka leo hapa tulipo imekwisha kamilika kwa 99%. Kazi pekee iliyobaki ni kurekebisha tu njia za kuingilia katika stendi hii, na kazi hii mpaka sasa inaendelea na imekwisha kamilika kwa zaidi ya 50%, na tunategemea stendi hii kwa uongozi wetu wa halmashauri wataifungua hivi karibuni. Kwa ujumla vijana wengi sana, zaidi ya vijana 110 kutoka kwenye wilaya yetu wako kwenye vibarua mpaka sasa katika kutengeneza hizi njia.
Hongera, hongera, hongera Mama Samia, Mama Amina. Oh, Nyamagana yetu, tuijenge sote, kwa shughuli zote tusimame wote, Nyamagana yetu.
Ujumla wake haujafikia mradi huu mmoja, fedha tu zilizogawanywa kule. Miradi hii ina gharama kubwa sana, lakini sasa moja ya sehemu ambazo zina changamoto kubwa ni maji. Kwa nini mradi unakamilika na maji hayatoki? Yaani hicho ni uhalisia kabisa nchi nzima tunaiona. Tuwaombe hapa iwe tofauti. Mimi naamini Mheshimiwa Rais ana mpango mkakati mkubwa sana kuwawajibisha nyie mtakao kuwa mnafanya hivi. Sasa hebu tusiwe wa kwanza. Sisi Mwanza tuwe tofauti. Tunalo ziwa. Ukimwambia mtu wa Mwanza kwamba hana maji nyumbani anaanza anashangaa, namna gani sina maji na ziwa ninaliona hapa. Naona sisi tuwe tofauti. Mkikamilisha kweli na maji yatoke. Yaani tutaona tija ya mradi huu kila mtu akiona maji kwenye bomba lake. Ni hayo, tunawashukuru.
Yetu, tuijenge sote, kwa shughuli zote tusimame wote. Oh, Nyamagana yetu, tuijenge sote, kwa shughuli zote tusimame wote. Nyamagana yetu, tuijenge sote, kwa shughuli zote tusimame wote.
Usiku ni giza ili hata kwenye kamera mnaona kwamba sasa hivi ni usiku. Na hii ndio maana nzima ya vijana. Tukisema vijana ni jeuri ya chama, hatutegemei tuanze kulalamika lalamika. Kwa kweli niwapongeze kwa sababu mmekuwa na nguvu mwanzo mpaka mwisho. Tujipigie makofi. Tumepata nafasi ya kutembelea miradi ya kimkakati katika wilaya yetu ya Nyamagana ambayo kimsingi ndio jiji letu la Mwanza. Hizi zote ni bidii na juhudi za mwenyekiti wetu na katibu wake. Ndugu zangu, kikawaida tuliokuwepo asubuhi niliwaambia kwamba kawaida tulivyozoea waga inafanyika na kamati zetu za utekelezaji tu. Lakini mwenyekiti akasema hapana, mimi Nyamagana wilaya si kitu kama si kata zangu. Hawa watu wa kwenye kata ndio walioniamini. Kama nataka kuja kuisemea ilani ya Chama cha Mapinduzi hasa kwa vijana, lazima nianze na hawa watu wangu. Kama tunataka ilani ikatetewe, mwenyekiti wetu akatetewe, Samia Suluhu Hassan, lazima wajue anafanya nini na lazima waone. Ndio maana mwenyekiti aliponiambia kama mwenyekiti utaweza, akasema hapana, mimi nataka kuwa mwenyekiti wa mfano, miaka yangu 5 nitaacha hapa alama ili nikija kuondoka ijulikane Musa alipita Nyamagana. Musa oye! Oye! Mwenyekiti wetu ndugu zangu. Lakini pia nipende kuchukua fursa hii kumpongeza sana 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 mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyinyi wote ndugu zangu mmekuwa mashahidi. Tangu tumeanza mradi wa kwanza kule kwenye reli ya kisasa (SGR), tumeenda mradi wa kimkakati kabisa stendi ya Nyamagana, tumeenda mradi wa kimkakati kabisa kule Butimba kwenye mradi wa maji, tumeenda hapo sokoni, tumeenda kwenye mradi wetu wa michezo pale na shule yetu ya gorofa Mabatini. Wote mmejionea ndugu zangu, kazi inaendelea. Yaani kila mwenyekiti wetu akisema kazi inaendelea, manake huku ilani inatekelezwa kwa vitendo. CCM oye! Kwa mimi nichukue fursa hii kumpongeza sana na niwaombe vijana wenzangu, nyinyi leo mmepata nafasi ya kujionea, wengine kule wanayasikia lakini hawajayaona. Sisi tukawe mawakili, tukawe mabalozi wa chama chetu, lakini mabalozi wa rais wetu. Rais wetu asichafuliwe, sisi tukaenda kuunga mkono, sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumejionea, au sio? Kwenye mradi kule wa SGR tumeona trilioni 3 zinatumika pale, lakini wameshatuambia vijana zaidi ya 5500 wameajiriwa pale. Wale vijana inaweza kuwa sio mimi, sio wewe, lakini wale ni ndugu zetu, wale ni kaka zetu, ni dada zetu wa hapa hapa Nyamagana, wa hapa hapa Mwanza. Hii tumeahidi ndugu zangu ajira milioni 8 kwenye ilani. Tunazifikishaje? Ndio tunaanza hivyo, na Mheshimiwa Rais kwa kweli anatekeleza ilani kwa vitendo. Tangu aingie anatangaza ajira nyingi sana serikalini, lakini pia kupitia hii miradi ambayo anaiendeleza ajira nyingi sana zinapatikana. Tumeenda pale stendi na penyewe wametuambia mpaka sasa stendi imefikisha 99%. Pesa bilioni 18.5 ziko pale, lakini wametuambia vijana wetu wa Nyamagana tena walikuwa wanatoka jiji pale, wanaunda vikundi, wanapewa tenda pale, wanafanya. Wengine tunawafahamu ni wenzetu, au sio? Tulienda pale kukagua alipokuja naibu katibu mkuu, vijana wengine ambao walipewa kazi pale walikuwepo, vijana wetu wa Nyamagana hapa. Sasa hiki si ndio tunachokitaka ndugu zangu? Huu si ndio utekelezaji wa ilani kwa vitendo? Sasa tukawe mabalozi wa Samia Suluhu Hassan kule mtaani, si katika wilaya hii tu, ni katika wilaya zingine, kwa sababu kama sisi tumeweza kuona kwenye jiji letu la Mwanza hapa Mwanza mjini, manake haya haya ndiyo yanayofanyika wilaya zote, haya haya ndiyo yanayofanyika mikoa yote, au sio ndugu zangu? Nchi kubwa hii. Samia Suluhu Hassan oye! Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, twende tukamsemee. Tumekuja hapo kwenye hilo soko la kimkakati hapo. Hilo soko sasa hivi lina zaidi ya 80%. Likikamilika hilo soko, machinga zaidi ya 500 wataingia mule, kina mama ntilie wataingia mule. Na lile soko limekuwa la mfano kabisa, kwa sababu hata sehemu hadi za kunyonyeshea wanawake, kustiri utu wa wanawake na watoto wao zipo. Jamani, nani kama Samia Suluhu Hassan? Haijawahi kutokea vitu vya namna hii. Kwa hiyo ni kazi yetu ndugu zangu, twende tukamsemee rais wetu ili mwaka 2025 uwe mwepesi, ili tuchukue tunaweka wow. Au sio ndugu zangu? Kwa hiyo mimi niwashukuru sana sana sana. Wito wangu wa leo, kuna maelekezo mengi sana ambayo mwenyekiti wetu ameyatoa kule, lakini hiyo yote ni katika lengo la kuhakikisha kwamba tunazidi kuishauri serikali ili tuijenge, ili mwaka 2024 kwanza kwenye uchaguzi wa wenyeviti wetu wa mitaa tupite kwa kishindo kama ilivyokuwa kwa mwaka 2019. Lakini ikifika mwaka 2025, yani Samia Suluhu Hassan, kusiwe na haja ya kwenda kutafuta kula kwa nguvu, mambo yajisemee yenyewe. Ndugu zangu, mkisikia kazi inaendelea, kazi tumeiona, na mimi ninaamini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako hii imekuwa ya kwanza, lakini isiwe ya mwisho. Kwa kipindi chote cha miaka 5 tuhakikishe basi kwenye makata yetu Viongozi wetu wa kata, ikiwezekana hata sometimes tushuke kwenye matawi tukawaoneshe kwamba jamani kuna kitu kinafanyika, ili tukianza kuzisaka kura za Mheshimiwa Rais mwaka 2025 tuzisake nyumba kwa nyumba, na tunakoenda watu wote wanaelewa tunachokisema. CCM oyee!
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.